Karibu Tuzo Online.
Karibu sana tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo, Mtibwa dhidi ya Yanga, mchezo ambao umeweza kumalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Jambo la kwanza, still unbeaten, Yanga isiyofungika, tamu redioni, tamu gazetini, tamu mitandaoni, tamu kiwanjani. Ile ndiyo Yanga tamu iliyoimbwa na Mario. Jambo la pili, haikuwa performance ya kushtua sana, lakini umekuwa ushindi mkubwa wa kibabe kufungia mzunguko wa kwanza wa ligi katika uwanja wa kibabe. Kabla ya Yanga kuwasili, Mtibwa ilikuwa haijawahi kufungwa bao katika mechi tatu walizocheza Manungu. Jambo la tatu, hongera kwa Profesa Nabi. Katika mahojiano ya mwanzo wa mchezo, Cedric Kaze alionyesha ni jinsi gani benchi la ufundi la Yanga lilifanya kazi nzuri kujiandaa na mchezo huu. Tactical, hoja ya size ya uwanja wa Manungu iliendana vyema na selection ya wachezaji. Kivipi? Jambo la nne, unahitaji ball players zaidi kiwanjani kwa ajili ya kuutunza mpira na kuwa na maamuzi ya haraka pindi wanapoiba mpira. Sure Boy, Feisal, Aucho na Ntibazonkiza waliwapa Yanga umiliki mzuri wa mchezo katika eneo la katikati ya kiwanja. Jambo la tano, Saido Ntibazonkiza, man on form. Sema yote kuhusu mbinu za Nabi na benchi lake, lakini mwisho akili kubwa ya mpira ya Saido imewapa Yanga heshima kubwa pale Manungu. Wote player, wote performance. Jambo la sita, Mtibwa ni kama walipanga kuwakaba Yanga katika mstari wa juu, lakini walikosa organization nzuri kwenye plani hiyo. Timu ilitawanyika sana muda walipopoteza mpira. Jambo la saba, Juma Nyangi, naelewa sana ubora wake timu ikiwa na mpira, lakini bila mpira sidhani kama ana sifa za kutosha kuwa kiungo wa chini. Nafikiri ndio kitu Mtibwa alikikosa katikati ya kiwanja, sio Ndemla, Chota wala Nyangi mwenye quality ya kupokonya mpira. Jambo la nane, well done refa Joachim Akamba na wasaidizi wake. Tunaona matunda ya semina. Umuhimu wa mawasiliano mazuri kwa waamuzi umepelekea kuamua vizuri tukio la Feitoto. Ni kweli Fei alishika. Jambo la tisa, Yannick Bangala, mtu dume haswa, mzuri hewani, mbabe ardhini, na bado ni msaada mkubwa kwa Yanga wanapoanzisha shambulizi. Jambo la 10, kipa Diarra kuna kitu anatakiwa kukiboresha, anapoteza sana umakini langoni. Iko siku top striker watatumia hilo kumwadhibu. Asante Faridi Musa. NB, baridi la Afrika visezi baridi la Tanzania, nani anaenjoy sana? Unaweza kuacha maoni yako hapo chini juu ya hiki ambacho amekisema Ally Kamwe, lakini pia unaweza kutuambia mchezaji gani kwako wewe leo ni man of the match. Tuambie kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.